Sio kosa langu. Sanze waskofu kakawia. Sijapiga nyimbo. Tulihubiri juu ya nini? No. Wamama tunalala. Twende wa nyuma. Amena.
Mimi somo la wiki ijayo linifurahisha sana kwa sababu lilikuwa linasema kwamba tusimnyime Mungu sadaka zake.
Amena. Piga makofi kwa Nesi wetu. Haleluya. Nesi, karibu na Bwana Yesu akubariki sana. Ninafurahi tena kukuona, asante sana. Ilikuwa wazi. Kwa nini hatubariki? Na Mungu tunataka tutendee nini? Tuko tunaweka mahubiri jamii. Njoo chakula safari kwenda mbingu. Wamama wangapi walisoma maji ya kanisa? Simameni juu. Na waandikiwe majina wote. Ashawaandika wote. Wote walisoma maji. Bwana Yesu awabariki na watie nguvu. Haleluya. Hata kama tumtolei, hatumtumikii Bwana kwa hela, lakini tumtumikie kwa nguvu zetu. Majengo yako hapa, lakini watu wanatucheka. Kwani sasa askofu tena ananunua maji na kanisa inajaa wamama? Tutamkumbusha nini wamama? Nami nikushotea maji tu wakati unaumwa, wakati uko mshida, ndoo mbili tu za maji zinatosha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi naweza kusomba maji, sio kama juu niko askofu hapa. Nabeba ndoo ya maji naifikisha kanisani. Sisi tulikuwa tunasomba na waaskofu wetu maji, mchanga, mawe, waaskofu wetu wa kanisa. Hawakuwa wanapenda kukosa baraka. Hata wa vijana. Vijana gani wenye washasomba maji? Tashangaa kwa neema hakuna.
Nipo.
Haleluya. Baraka zinatafutiwa kwa bidii, tena kwa nguvu, tena kwa juhudi. Ukishafikisha ndoo ya maji, njoo uende sasa kitoko chako na kuvaa vizuri na kujipaka mafuta. Watakakukataa juu ulisoma ndoo moja ya maji wa binti. Watakukatana na kukataa, lakini bora wewe umefanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kesho kuna ujenzi wa ndugu, tunaona kama tunasukuma. Kwanza mseme hata hongera, poleni kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kesho wa binti ni waone, wavulana ni waone, wamama ni waone, wa baba ni waone. Haleluya. Ndoo mbili tu unafikisha na nyumbani kwako. Hatuombi ndoo nyingi, lakini mbili tu zinatosha. Kwa hiyo naacha kazi ya Bwana, tuifanye kwa moyo. Sio kazi yangu, sio kazi yako, ni kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Tunaenda kwa somo ya leo. Number 1. Kwa nini wengine wanaziaki wengine watu? Kwa nini watu wanaziaki wengine watu? Kwa nini? Number 1. Naomba nipatie jibu. Kwa nini watu wanaziaki wengine watu?
Najaribu. Watu wengine wanadhania wengine watu kwa sababu wanajikuta wenyewe wanaweza kuliko wale watu ambao wanawadhihaki.
Piga makofi kwa Faraja. Huko mwingine. Kwa nini watu wanaziaki wengine watu? Tena wako makanisani, tena wanaimba, tena wanaomba, tena wanahubiri. Wale wale wenye wako ndani ya makanisa wanaenda kuziaki wengine watu. Kwa nini? Twende. Ni time tu iko.
Najaribu kwa sababu wana macho ya kuona makosa ya wengine lakini sio ya kwao.
Twende. Piga makofi. Kwa sababu wanaona tatizo ya mwingine lakini haoni tatizo yake. Na kwa sababu Roho Mtakatifu hayumo ndani yao. Kama Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, hauwezi ukaziaki ndugu yako.
Amen.
Ya pili, Ndugu yako tu unashindwa kuwa na msimamo mabaya asubuhi mpaka usiku. Kwa nini? Faraja, twende.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuna upendo ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Piga makofi. Ya tatu, kwani tunasemeana uongo? Unatunga tu mambo. Yezebeli akatunga. Naboth amemtukana Mungu. Kwa nini? Kwa nini unasemea ndugu yako mambo ya uongo? Na tunaenda kwa safari ya kwenda mbingu. Tuko wageni chini ya jua. Simama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Watu tunasemeana uongo ili mtu aonekane mwema mbele ya mtu mwingine.
Piga makofi kwa yeye.
Mm.
Tunasemeana uongo sababu hatupendani. Hatuna umoja. Kama tukiwa na umoja, hauwezi ukanisemea uongo wala mimi nikusemee uongo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukinisemea uongo manake unaniua. Mlozi na mwongo ni watu wa kuchoma wafai. Sababu unaweza unguza kibirizi kwa dakika hii. Unatunga mambo na maliza watu. Tuache mambo ya uongo, tunaenda mbio. Ya nne, kwa nini watu hawana upendo? Twende. Nitaiuliza hii question nyingine wiki. Niko hapa sijaenda. Kwa nini watu hawana upendo? Chuki imeingia hata makanisani. Twende baba.
Kwa sababu Roho wa Mungu hayumo ndani yao.
Piga makofi. Tunasemeana uongo sababu hatuna upendo, sababu roho hayumo ndani yetu. Lakini leo ni Pentecost. Tizama kwenye ulipungukiwa, umwambie Bwana, nataka tena unijaze kama siku ya Pentecost. Bwana asifiwe sana. Unijaze tena kama siku ya Pentekoste. Walikuwa kama wamelewa, lakini hawakulewa. Watu walianza kusema mbona watu wanalewa saa 3 ya mchana, lakini hatulewi. Ndio unaona mtu akiimba kama analewa, usimshangae, anajua kenye kiko ndani yake. Ya tano, kwa nini watu wana chuki? Chuki imeingia hata makanisani, ndiyo maana watu wanakosa upendo.
Mm. Mm.
Anayechukia ndugu yake ni muuaji yeye.
Yo.
Ndiyo maana watu wanakosa. Huyu ni Mfulero, huyu naye ni Mubembe. Mbinguni hakuna Mubembe, hakuna Musha, hakuna Murundi. Sisi wote watoto wa na ndio maana akawaambia nendeni Yerusalemu mkakae pamoja kwa umoja.
Baba mmoja.
Hapo ndipo wakatulia na ndipo wakajazwa. Kwa nini? Twende Faraja, zote ni zako leo baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Amena.
Amena.
Kwa sababu hatuna upendo ndani ya mioyo yetu.
Mm.
Piga makofi kwa Faraja.
Amen.
Walisema kilio kwa fasi gani? Chungaji, kilio kwa fasi gani?
Kwao na mwalimu.
Kuko watu hakuko watu?
Wapo pale.
Kwanza walisema sasa wakati subiri mwalienda njoo aje, njoo tuende kilioni. Come on. Kuna watu hakuna watu?
Wapo yule mdogo wake.
Si yupo?
Mdogo wake.
Sasa naingia hapo na watu wanaenda.
Mamake ya mwalimu. Mamake.
Tunaenda kilioni leo. Tulitangaza tena tena kwa ule dada alipata msiba, tulijikuta wadogo na tuko kanisani wengi. Sasa ikifika kwangu, ikifika kwako utakuwaje? Vijana walituangusha, lakini tunahitaji, tunashukuru kwa vijana walijitoa na kufika. Bwana wabariki sana. Haleluya.
Amena.
Tunakutanana hapa saa 11 au saa 12 tunaenda kwenye msiba. Huyo mwenye yupo tumfariji kwanza. Mwingine akija ndugu yake tunaenda tena. Ndipo safari ya kwenda mbingu. Tuna watu wenye kuumwa wengi sana. Mama mimi anaumwa. Wenye watanisapoti wa mama na vijana, tutafanya tena kazi kama tulifanya ile siku. Hata sisi tuko watatu wanne tutaenda tuko kazi ya Bwana. Mwenye ataunga ataunga, mwenye atakaa nyumbani kwake akae, lakini Mimi ukipata tu watatu wanne tunasonga mbele, hatutaki kurudi nyuma. Mama Jimmy anaumwa. Huyu mama alisema kwake wataenda Jumamosi, anaumwa wiki yote mzima, sivyo? Anaumwa. Na wengine tuko na watu wenye kuumwa wengi wengi. Kwa hiyo tunafanya dakika 5, tunaomba, tunaimba, tunaondoka. Bwana asifiwe. Tumeona dada wetu alienda kuolewa leo yuko hapa. Simama basi upongeze kanisa. Akapendeza kweli. Piga makofi. Hey! Haleluya. Hey! Haleluya. Alisema lazima niende nione wapendwa. Ni wasambae. Karibu sana, tunakupenda. Ujisikie huru nyumbani kwenyu hapo, uko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Matendo, sitakawia. Nitaacha isomo na iendelesha Jumapili. Na Jumapili kama kuna ndugu yako akuonekana hapa, mwambie askofu alisema twende Jumapili kanisani, kuna mambo tafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kama najua kuna ndugu yako tunaenda kwa safari moja na ingiaga hapa, haiko hapa leo, nenda mwambie usikose Jumapili, kuna mambo Jumapili tafanyika kanisani. Nasema ndugu yetu tunashiriki nao kila siku hapa, lakini naona wengi leo hawako hapa. Muwafikishie habari, askofu amesema Jumapili kuna mambo kanisani, kitaeleweka. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mtume, mwalimu tusomee 2:1 mpaka 4, unaruka 12 mpaka 5. Twende karibu baba.
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa kwanza. Nasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Mstari wa pili, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi.
Yo.
Mstari wa tatu, kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amena. Twende ruka 12 mpaka 15.
Mstari wa 12, Biblia inasema wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka,
Yo, wakashangaa wote, wakaingiwa na hofu na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walifadhaika wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya.
Wengine wamefadhaika wakisema wamelewa wakinywa mvinyo.
14, Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkalisikilize maneno yangu.
Yo. Lakini Petro akasimama na wale 11 akapaza sauti yake. Yo. Yo.
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana, itakuwa siku za mwisho.
Sivyo mnaowazia watu hawa, kwa maana saa 3 ya mchana. Yo. 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tupo. Ilikuwa siku ya Pentekoste. Kichwa cha neno kuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakikwambia leo mhubiri ni nani, utasema ni askofu wetu. Alihubiri juu ya nini? Kichwa yake ilikuwa. Ndio maana nilikuwa nauliza ma question, watu hawaajibie ma question. Hamshiki vichwa. Mwalimu saliweza. Mwalimu dado na 20. Pigeni makofi kwa mwalimu. Kwa Yesu wetu. Sasa kichwa cha neno kuwa pamoja. Ilikuwa siku 50. Ilikuwa siku 50. Watu walikuwa 500. Ndipo Bwana akawaambia, nendeni Yerusalemu mkangoje Roho Mtakatifu.
Walikuwa wangapi? Tupo tupo. Walikuwa watu wangapi? Jesus Christ. Walikuwa watu 500. Ndipo wakaenda Yerusalemu kuchunga Roho Mtakatifu. Mashaka na oga. Hiyo 500 wakakaa, wakasubiri, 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 wakasema vile vile watu wanasemaga, mbona nakawia haji, mbona hamwangi Roho Mtakatifu? Wakaleta masababu, wakaleta oga, wakaleta kuhukumu, wakaleta kusema mambo mengi mengi, lakini ya Mungu ni ya Mungu. Simkaa fasi moja uone venye Bwana atakutendea maisha. Usiwe mtu wa mashaka mashaka. Time zimani, time naye nakimbia jamii. Yafaa tuogope sana hizo. Na wangali watakula yo. Mama mkurugenzi upo?
Watashangaa.
Ashachafua mambo yake. Sasa hiyo 500 hawakukuwa na uvumilivu, wakaanza kuplani mambo mengi. Wote tuliwaambia ule Mungu anasema tu uongo. Miaka tulikaa tu hapa kumitikacha, hatuona hata kitu kimoja, hatuendelei, siku zinaenda, wakati naenda, hatuoni chochote. Mnataka muone nini? Bwana sifiwe. 250 wakashindwa wakaondoka. Kaa sehemu moja. Bwana atafanya miujiza mpaka utashangaa. 250 wakashindwa wakarudi. Kukabakia 250. Kabakia 200 na katibu, unaangalia time hapo. Nitaendelesha ingine wiki, bora tuache watu waende mapema. Juu jioni tunaenda kiliona kutizama wenye kuumwa. Kitumbu, mchungaji, mtu wa maombi, mchungaji, si wote tunajiunga wa vijana. Kuna leo mchungaji hautacha kwako leo mbili. Piga makofi. Leo tunaenda mwalimu wa kanisa, tunaangalia waje kuumwa na kwenda kwenye kilio. Sasa 250 wakabaki wakitulia, wakingoja Roho Mtakatifu sasa mwangiwe. Mpaka sodo tashangaa. Sasa 250 nayo wakatulia. Wakasema sisi lazima kieleweke, tuchunge Roho Mtakatifu tujaze. Lakini sasa wakati waliona mvumi za moto nini, wakaogopa tena wengine, wakatoka nje. Usiogope, mtikacha harima.
Halima.
Guys, why you talking too much? Yeah. Come, come. Tutie wapi? Mungu anasema sema na katibu wangu. Na wewe sasa mnasimamisha hapo. Kaka, sema tena hapo. Sasa ile 250 ilingojea, lakini walisikia wakati ufumu ulikuja kwa nguvu na kwa moto, wakaogopa nao tena wengine. Ukisema mbona ni ajabu, tutapona mwe nyumba, nyumba kibomoka tutakufa, lazima tutoke, wakati takia shuka ikutana hatumo ndani. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie. Kukabakia ngapi? Watu hawashiki mahubiri kwa. Mchungaji alisema hapo hiyo alibakia ndani.
120.
Mchungaji alisema hapo, mko hapa mko na waza mikebuka. Haleluya. Wewe mtu unatoka kanisa wakwambie leo ni Pentekoste, waliojazwa walikuwa wangapi? Ushindwe hata kusema. Na unatoka kanisani. Kulibakia 120. Na njoo wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Ilikuwa siku 50. Bwana anawaambia nendeni Yerusalemu mkae pamoja kwa umoja. Na ndio maana kichwa cha neno kukaa pamoja. Hapo walipokuwa pamoja ndipo sasa ile na 120 ikamwangiwa Roho Mtakatifu. Wakaanza kusema kwa lugha. Kila Mtu kwa lugha, wakakuwa kama wamelewa. Na ndio maana Petro akamwambia Petro, kwa nini sasa watu wanajidai kwenda mbinguni? Kwani wanalewa saa 3 ya mchana? Piga makofi kwa Yesu. Sisi wa Pentekoste tuko tunakuwa kama tumelewa, lakini hatulewi. Tukijazwa Roho Mtakatifu utashangaa. Utasema maybe watu wamelewa, lakini watu hawalewi. Wamejazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tukijazwa hapa mpaka watu wa nje watatushangaa. Watu watakuja kujaa, lakini sio wewe, ni Roho Mtakatifu yumo ndani yako. Anatumwa na kuwa mwenye kulewa. Tukiwa na Roho Mtakatifu tutalewa na tutapendana, tutashirikiana, tutakuwa pamoja, sababu Roho Mtakatifu yumo ndani yetu. Kama hatuna Roho Mtakatifu, ndio maana machuki, mafitina, kuneneana uongo, mafitina, vitu vingi vingi, sababu Roho Mtakatifu hayumo ndani yetu. Lakini tuache Roho Mtakatifu kama siku ya leo azame ndani yetu, akae ndani yetu, atuongoze. Ndiyo kiongozi wa kutuongoza kwa safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama hatuna Roho Mtakatifu tutakuwa wakavu. Ndio maana kunasikia nyimbo leo zinayumba yumba. Bwana asifiwe sana, sababu Roho Mtakatifu amepunguka ndani yetu. Lakini leo tuiambie tunataka tena kama siku ya Pentekoste utujaze. Tazama ulipungukiwa wapi ndugu yangu, nitazame nimepungukiwa wapi, ili tena tuambie Roho atusaidie tuwashe moto kama siku ya Pentekoste. Walikuwa pamoja kwa umoja, hakukuwa kitu cha mtu, walishirikiana. Lakini wale wenye woga, wenye mashaka hawakukuwa pamoja, sababu wao waliingiliwa na hofu. Lakini mitikacha tutoe hofu, tufanye kazi ya Bwana kwa umoja. Tuombe Roho atusaidie. Tazama tumepungukiwa wapi. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama tuko na Roho Mtakatifu, hata watu wa nje watatutambua. Watu wa nje watatutambua. Kanisa ya Mitikachi iko na upendo sana. Ndugu yako muone kama peke yako, ndipo Roho. Ni roho ya amani, sio roho ya kubomoa makanisa, sio roho ya matengano, sio roho ya shida, ni roho ya kututia pamoja kwa umoja, kila mtu akamate shida za mwenzake kama za kwake. Lakini kwa siku za leo kila mtu kwa kivyake. Bwana tuhurumie sana, sababu Roho Mtakatifu hayumo tena ndani yetu. Lakini jioni ya leo Bwana anatuambia tujazwe tena kama siku ya Pentekoste. Walikuwa pamoja kwa umoja, na ndipo ndimi zikashuka za moto, na hapo wakajazwa, wakaanza kusema kwa lugha wote. Kwani sisi zote hatusemi kwa lugha? Kwa nini hatusemi kwa lugha? Tunakuwa wakavu. Tunaingia kanisani macho na kauka na tunatoka na kauka. Watu tena wakati wa kuabudu hawaliagi tena. Wakati wa kuabudu unakutana mtu macho shakauka. Bwana tuhurumie sana. Ile wakati wa maabudu unakutana kila mtu machozi, ana feeling msalaba. Lakini makanisa za leo watu washakauka kama miti. Hawatafsiri Mungu alifanya nini juu ya maisha yao, Mungu aliwatoa nini, Mungu anawatendea nini, kwa sababu yani Roho Mtakatifu hayumo tena ndani yetu. Tunaenda lakini hayumo. Lakini kama Roho Mtakatifu yumo ndani yetu, kama siku ya Pentekoste, nyimbo ya maabudu tukishuka hapa, wewe pepo utaanza kutoa machozi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini hatujazo sisi sote? Kwa nini nyumba za maabudu zinapigwa tunakuwa kama wakavu, hatuna hata uvuvio wa Roho Mtakatifu? Kwa nini? Ulizo kwako, ulizo kwako. Ndio maana wakati wa maabudu fumba macho, angalia msalaba, ambia Roho Mtakatifu akusaidie. Unawaza venye Mungu anakutendea maisha yako. Tuangalie Matendo ya Mitume tumalize.